Hello my people, hope umekuwa ukisikia hii story ambayo imekuwa ikitrend sana online kuhusu Nyako, mahaters kuweza kuongelea Dem wa Facebook, and of course ni story ambayo imekuwa ikizunguka sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wamekuwa wakingoja sana Dem wa Facebook aweze kurespond ama aweze kuongea kuhusiana na ile story ama yale mambo ambayo wanazidi kumuongelea kuhusiana na yeye ama relationship ya kwake na Oga Obinna. And of course tumemwona kabisa Dem wa Facebook hana haja na anashughulika kabisa na mambo yake na yuko busy kwenye kazi ya kwake ya content. So guys, before tuingie kwenye video ya kwetu, na kama ni mara yako ya kwanza kupatana na hii video, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe kwenye channel ya kwetu, na kama usha subscribe kwenye channel ya kwetu, nakwambia karibu na karibu tena, kwa sababu katika 254 Digital TV ndo unapata stories ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. So hii story ni story ambayo pia umeisikia kuhusiana na issue kwamba Dem wa Facebook huwa anatoboa siri ama mambo ya ndani ya chini ya carpet ambayo alikuwa anayafanya na Oga Obinna, na ni issue ambayo mafans pia hawakuichukulia kwa uzuri, kwa sababu watu wengi waliweza kushangaa sana mbona Dem wa Facebook anaongelea mambo ambayo pia mengine hatujawahi muona kabisa akiyafanya. Kwa mfano kusema kwamba anabaiwa pombe na kuweza kutoboa siri, kitu ambacho pia kimeleta reactions ya mafans, na katika comment section pia niliweza kuona kwamba mafans wanamtetea sana Dem wa Facebook na kusema kwamba katika mambo ya kulewa ama vileo, Dem wa Facebook kwanza hatumii pombe, na kuonya kina Nyako waweze kuachana na Dem wa Facebook na waje kuongea mastori kumtaja, na pia Risper Faith kumtaja katika mambo ambayo hayamuhusu na kuleta reactions kwenye mitandao ya kijamii, kuongea mambo ambayo kabisa tukifuatilia kwa ukaribu tunaona kwamba ni kumuingilia Dem wa Facebook wanamuingilia. So katika hii mambo na mafans pia tumekuwa tukijaribu kufuatilia ili tuweze kuelewa ni ukweli ama ni story tu katika mitandao ya kijamii, lakini pia Dem wa Facebook mwenyewe tumekuwa tukimfuatilia kwa ukaribu ili tuweze kusikia anaongea nini ama anasema nini kuhusiana na ile story. Pia Oga Obinna tumekuwa tukimfuatilia kwa ukaribu ili tuweze kuelewa ni nini ambacho ataweza kuongea ama wataweza kujibu vipi kuhusiana na ile issue ambayo Nyako pia na Risper Faith ambazo walizua reactions kwenye mitandao ya kijamii. But ukiangalia sana Baby ama Dem wa Facebook yuko busy sana, yuko busy na kazi ya kwake ya content, na tunamshukuru sana, tunamu appreciate kwa sababu hayo ni mambo ambayo hayamuhusu, na watu wengine ni mahaters ambao wanataka kumsimamisha ama wanajaribu kumzuia Dem wa Facebook asifanye kazi ya kwake. Na ukifuatilia kwa karibu sana Dem wa Facebook, tumeona kwamba hakuna kitu ambacho ameweza kuongea ama hakuna respond yoyote ambayo ameweza kuichukua, na amefocus na content na kufanya kazi sana. Ukimfuatilia katika mitandao ya kijamii utaona kabisa hana haja kabisa na mambo ambayo watu wanazidi kuongea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu pia tunavyomuelewa Baby ama Dem wa Facebook ni mtu ambaye amezoea comments mbaya mbaya kwenye mitandao ya kijamii. Kama we ni real fan wa Dem wa Facebook na umekuwa ukimfuatilia tangu aanze content, utagundua kwamba ni mtu ambaye ametusiwa, amerushiwa maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu akianza pia tunaelewa maisha kwake hayakuwa mazuri sana, lakini kwa sasa anaelewa kudeal na mambo kama hayo, na kwenye mitandao ya kijamii tumemwona kabisa hashughuliki nayo na amefocus sana na kazi ya kwake ya content, na tunamu appreciate sana. Pia Oga Obinna hatujamuona kabisa akiongelea ile issue na ametulia pia, amefocus na kwa kazi ya kwake, kumaanisha kwamba hawa ni watu ambao wanajua kitu ambacho wanakifanya kwenye industry, na tunawa appreciate, tunawashukuru sana kwa kazi ambayo wanazidi kuifanya kwenye industry na pia kuweza kuinua jina la industry ya kwetu ya Kenya. Na manzee, usisahau kuniachia comment ya kwako, alafu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.